Karibu tena kwenye channel yetu ya mpenzi mtazamaji. Hizi unazoziona zote hapa kwenye mshale wangu hapa mweusi, hizi zote ni combinations. Hizi zote ni tahasusi mbalimbali za kidato cha tano. Sasa hii video itakuelekeza mwanafunzi wa kidato cha nne anatakiwa kuwa na ufaulu wa namna gani ili kuweza kusomea combination husika. Nitaeleza combination moja baada nyingine, ufaulu ambao mwanafunzi anatakiwa kuwa nao. Kwa ufupi tunaziita ni cutting points za kidato cha tano, na zifuatazo ni sifa za kiufaulu ambazo mwanafunzi anatakiwa kuwa nazo ili kuchaguliwa kujiunga kidato cha tano katika tahasusi mbalimbali. Sasa mchanganuo huu umegawanyika kwenye sehemu mbili. Si unatambua kwamba combination moja inaweza ikawa na ufaulu tofauti tofauti kwa mtoto wa kike na mtoto wa kiume. Kwa hiyo kuna ufaulu ambao msichana anatakiwa kuwa nao na kuna ufaulu ambao mvulana anatakiwa kuwa nao katika combination hiyo hiyo moja. Sasa nitaelezea kwenye sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ni cut points au cut off points kwenye shule za kawaida za serikali, shule za kawaida, lakini baadaye nitakuja nikuelekeze cutting points kwa shule ambazo zina vipaji maalum, yani zile special schools. Mwanafunzi anatakiwa kuwa na ufaulu gani ili kuweza kusomea hizo combination. Kwa hiyo nitakuelekeza hatua kwa hatua na utaweza kuelewa mwanafunzi wa kidato cha nne anatakiwa kuwa na ufaulu gani ili kuweza kuingia kidato cha tano na kusomea combination husika. Tuanze na shule za kawaida, yani zile normal schools, shule za advance za serikali za kawaida, tofauti na zile shule ambazo ni za vipaji maalum. Tukianza na kombi namba 1 hapa ni kombi ya EKA. Kombi ya EKA inahusisha masomo matatu ambayo ni economics, commerce pamoja na accountancy. Sasa msichana au female anatakiwa kuwa na ufaulu wa division 2 ya pointi 19. Unaona eh? Akiwa na angalau commerce C pamoja na accountancy B. Hiyo ni wastani wa chini. Lakini kwa upande wa mvulana lazima ili kuweza kuchaguliwa kujiunga kwenye hii au kusomea kwenye hii combination ya EKA lazima awe na division 2, division 2 ya pointi 20, akiwa na angalau ufaulu wa commerce C pamoja na accountancy B ili kuweza kuchaguliwa kujiunga na combination ya EKA. Lakini combination ya pili ni combination ya PMCs. PMCs ni combination ambayo inahusisha masomo ya physics, mathematics pamoja na computer science. Kwa hiyo wataalamu wa ITs watasomea haya mambo. Kwa upande wa msichana ama female lazima awe na division 1 ili kusomea ama kuchaguliwa kusoma kwenye hii combination, lazima awe na division 1 ya point 17 angalau, huo ni wastani wa chini. Akiwa na physics angalau wastani wa C, mathematics wastani wa B pamoja na computer science wastani wa C. Kwa upande wa mvulana kwenye combination ya PMCs lazima awe angalau na division 1 ya point 16 akiwa na angalau physics wastani wa C, mathematics wastani wa A pamoja na computer science wastani wa C. Combination nyingine ni combination ya KEC. KEC ni combination ambayo inahusisha masomo ya Kiswahili, English pamoja na Chinese. Sasa ili msichana kuweza kuchaguliwa katika combination hii lazima awe na angalau ufaulu wa division 2 ya point 20, akiwa na angalau Kiswahili wastani wa B, English wastani wa C pamoja na Chinese wastani wa C. Wakati huo male, yani mvulana, katika combination ya KEC anatakiwa kuwa na angalau division 3 ya point 25, akiwa na angalau Kiswahili wastani wa C, English wastani wa D pamoja na Chinese wastani wa D. Lakini combination nyingine, combination ambayo nitakuelekeza kwa shule za serikali za kawaida ni combination ya CBA. CBA ni combination ambayo inahusisha masomo ya chemistry, biology pamoja na agriculture. Combination hii mwisho wa siku hawa ni wataalamu wa kilimo zaidi, ni wataalamu au wabobezi wa kilimo na vitu kama hivyo. Kwa upande wa msichana katika combination hii lazima awe na angalau wastani wa division 3 ya pointi 22, akiwa na angalau chemistry wastani wa C, biology wastani wa C pamoja na agriculture wastani wa D.
Kwa upande wa mvulana katika combination ya CBA lazima awe na angalau wastani wa division 2 angalau ya pointi 19 akiwa na chemistry wastani wa C, biology wastani wa B na agriculture wastani wa C. Combination nyingine ni combination ya CBG. CBG ni combination ambayo inahusisha masomo ya chemistry, biology pamoja na geography. Combination hii ina fursa mbalimbali zikiwepo fursa za kiafya kwenye taasisi za afya kama vile nursing na zingine zingine. Sasa kwa upande wa female, yani msichana, ili kuweza kuchaguliwa katika combination hii lazima awe na angalau division 2 ya pointi 21 akiwa na angalau wastani wa chemistry C, biology C pamoja na geography C. Lakini mvulana ili kuchaguliwa katika combination ya CBG angalau awe na wastani wa division 2 ya pointi 21 akiwa na angalau wastani wa chemistry C, biology B pamoja na geography C. Combination nyingine ni combination ya CBN. Combination ya CBN ni combination ambayo inahusisha masomo ya chemistry, biology pamoja na nutrition. Combination hii kwa upande wa msichana female lazima ili kuweza kuchaguliwa katika combination ya CBN, msichana lazima angalau na division 2 ya pointi 20 akiwa na wastani wa angalau chemistry C, biology B na nutrition wastani wa C. Kwa upande wa mvulana katika combination ya CBN lazima angalau na division 2 ya pointi 19 akiwa na angalau wastani wa chemistry wastani wa B, biology wastani wa C, nutrition wastani wa C. Combination nyingine unayoiona hapa kwenye mshale wangu mweusi ni combination ya HGE. Combination ya HGE inahusisha masomo ya history, geography pamoja na economics. Mwisho wa siku katika masomo haya matatu angalau msichana katika masomo mawili history na geography angalau awe na geography C pamoja na history C. Msichana angalau awe na division 3 ya pointi 24. Lakini kwa upande wa mvulana ambayo katika combination ya HGE mvulana lazima awe na angalau division 2 ya pointi 20 akiwa na angalau history wastani wa C pamoja na geography wastani wa C kuweza kuchaguliwa katika combination hii. Combination nyingine inayofuata hapa kwenye mshale wangu mweusi ni combination ya PGM, marubani hawa na fani zingine zingine pia. Combination ya PGM inahusisha masomo ya physics, geography pamoja na mathematics kwa advance. Kwa upande wa msichana, ili kuweza kuchaguliwa kusoma combination hii lazima angalau awe na division 2 ya pointi 19 akiwa na angalau wastani wa physics D, geography C na mathematics C. Wakati huo mvulana katika combination ya PGM lazima angalau awe na wastani wa division 2 ya pointi 20 akiwa na physics angalau wastani wa C, geography wastani wa C na mathematics wastani wa C. Combination nyingine ni combination ya PCB. Combination ya PCB kwa upande wa msichana, PCB ni combination ambayo inafahamika kama madaktari. Madaktari na kombi zingine za kiafya zote unaweza ukapata fursa kwenye hizo taasisi. Upande wa physics lazima kwa upande wa msichana lazima angalau awe na D. Chemistry msichana lazima angalau awe na C pamoja na biology angalau awe na wastani wa B akiwa na angalau C chini ya division 2 ya pointi 18. Lakini kwa upande wa mvulana katika combination ya PCB angalau mvulana awe na division 1. Ili kuchaguliwa kusomea PCB kwa mvulana lazima angalau awe na division 1 ya pointi 13 akiwa na angalau wastani wa physics awe na wastani wa D, chemistry awe na wastani wa C na biology awe na wastani wa A. Combination nyingine ni combination ya HGK, ni combination ambayo inahusisha masomo ya history, geography pamoja na Kiswahili. Combination hii inahusisha kwa msichana lazima angalau awe na division 3 ya pointi 24 akiwa na history C, geography C, angalau na Kiswahili C na sio chini ya hapo. Kwa upande wa mvulana katika combination ya HGK lazima angalau na wastani wa division 2 ya pointi 19 akiwa na angalau wastani wa history C, geography C pamoja na Kiswahili C. Combination nyingine inayofuata ni combination ya HKL. HKL ni combination ambayo inahusisha masomo ya history, Kiswahili pamoja na English language. Kwa upande wa msichana, ili kuchaguliwa katika combination hii Lazima angalau na division 3 ya point 23 akiwa na angalau history wastani wa D, Kiswahili wastani wa C na English language wastani wa C. Kwa upande wa mvulana katika combination ya HKL, mvulana lazima angalau na division 3 ya point 23 akiwa na angalau CCC katika hiyo combination. Combination nyingine ni combination ya PCM. Mainjinia hawa, mainjinia na fani zingine zingine. Inahusisha masomo ya physics, chemistry pamoja na mathematics. Kwa upande wa msichana katika combination hii lazima angalau awe na wastani wa division 3 ya pointi 25 akiwa na angalau physics wastani wa D, chemistry wastani wa C na mathematics wastani wa C kwa upande wa kidato cha nne. Lakini kwa upande wa mvulana katika combination ya PCM, ili aweze kuchaguliwa katika combination hii lazima angalau mvulana awe na division 1 ya pointi 16 akiwa na wastani wa angalau physics C, chemistry C na mathematics C. Combination nyingine ni EGM. Hawa ni wanauchumi, ishu zote za kiuchumi utazisomea hapa. Katika combination ya EGM inahusisha masomo ya economics, geography pamoja na mathematics. Combination hii kwa upande wa mvulana, tutaanza na msichana. Katika upande wa msichana lazima angalau na division 2 ya pointi 21 akiwa na wastani angalau geography C pamoja na mathematics C. Lakini kwa upande wa mvulana katika combination ya EGM, ili kuweza kusomea combination hii lazima angalau na division 2 ya pointi 20 akiwa na angalau geography wastani wa C na mathematics wastani wa C. Combination nyingine ni combination ya HGL. HGL ni combination ambayo inahusisha masomo ya history, geography pamoja na English language. Lazima angalau msichana awe na division 3 ya pointi 25 kwa wastani wa CCB na mvulana lazima angalau na division 3 ya pointi 22 kwa wastani wa CCC. Combination nyingine ni combination ya KLF. KLF ni combination ambayo inahusisha masomo ya Kiswahili, English language pamoja na French. Hawa pia ni wataalamu wa lugha. Katika combination hii lazima msichana angalau na division 3 ya pointi 25 akiwa na angalau wastani wa Kiswahili C, English language C pamoja na French D. Wakati huo mvulana angalau na division 3 ya pointi 25 hiyo hiyo, lakini kwa wastani wa Kiswahili wastani wa C, English language wastani wa C pamoja na French wastani wa D. Hizo ni kwa shule zote za serikali za kawaida. Sasa tuangalie shule za vipaji maalum, yani advanced level for special schools. Shule za kidato cha tano na kidato cha sita kwa zile shule ambazo ni za vipaji maalum. Baadaye nitakutajia ni shule zipi hapa Tanzania ni za vipaji maalum. Combination ya kwanza ni combination ya CBG. Kama nilivyokuelezea, hii ni combination ambayo inahusisha masomo ya afya, lakini upande wa chemistry, biology pamoja na geography. Kwa upande wa msichana, ili kuweza kuchaguliwa katika shule za vipaji maalum lazima uwe na angalau ufaulu wa division 1.13 ukiwa na wastani wa chemistry A, biology A pamoja na geography C. Kwa upande wa combination nyingine ambayo imewekwa kwa ajili ya shule maalum ni combination ya PCM. Mainjinia hawa kwa shule maalum ili kuchaguliwa lazima angalau uwe na wastani wa division 1. Kwa upande wa msichana division 1 ya pointi 7. Angalau uwe na physics wastani wa C, chemistry wastani wa A na mathematics wastani wa A. Upande wa mvulana kwenye combination ya PCM kwa shule za vipaji maalum lazima angalau uwe na division 1 ya pointi 7 ukiwa na physics wastani wa B, chemistry wastani wa A pamoja na mathematics wastani wa A kidato cha 4. Combination nyingine ni combination ya HGL. HGL ni combination ambayo inahusisha masomo ya geography, history pamoja na English language. Kwa upande wa msichana, ili kuweza kuchaguliwa katika combination hii lazima uwe na wastani angalau wa division 1.11 ukiwa na angalau wastani wa history C, geography C pamoja na language ama English language A. Kwa upande wa mvulana lazima uwe na division 1.14 ukiwa na angalau wastani wa history B, geography B na English language A. Combination nyingine kwenye shule za vipaji maalum ni combination ya PCB. PCB madaktari hao na kozi zote za kiafya.
Lazima kwa upande wa msichana uwe na division 1.8. Kwa msichana lazima uwe na angalau ufaulu wa physics B, chemistry A pamoja na biology A. Kwa upande wa mvulana kuchaguliwa kusoma PCB kwenye shule za vipaji maalum lazima uwe na division 1 ya pointi 7 ukiwa na wastani wa physics A angalau, chemistry A pamoja na biology A. Combination zingine ni combination ya ECA, nilisema mwanzoni ni combination ambayo inahusisha masomo ya economics, commerce pamoja na accountants. Kwa upande wa males, hii imewekwa tu kwa upande wa wavulana, shule za vipaji maalum lazima angalau uwe na division 1 ya pointi 9 ukiwa kati ya haya masomo matatu uwe na AA, especially commerce pamoja na accountants. Lakini combination nyingine ni CBA, combination ambayo inahusisha masomo ya chemistry, biology na agriculture. Kwa upande wa mvulana lazima uwe na angalau division 1 point 14 ukiwa na wastani wa chemistry A, biology A pamoja na agriculture B. Combination ya mwisho ni combination ya HKL, inahusisha masomo ya history, Kiswahili pamoja na English language. Kwa upande wa females, yani wasichana, lazima angalau na wastani wa division 1.10 ukiwa na wastani wa history A, Kiswahili B pamoja na English language A. Upande wa wavulana, yani males, kwenye combination ya HKL shule za vipaji maalum lazima uwe na division 1.12 angalau ukiwa na history A, Kiswahili B na English language A. Kwa hiyo huo ndo mchanganuo wa tahasusi mbalimbali, yani cut off points, ili kuweza kuchaguliwa kujiunga na kidato cha tano.
Basi usisahau kusubscribe. Chini ya video hii kuna maandishi meusi yameandikwa subscribe. Hakikisha unabonyeza hapo. Kama ni mara ya kwanza, unaweza ukashare video hii pia kwa ndugu na marafiki waweze kujua mchanganuo wa michepuo ama combination mbalimbali za kidato cha tano.